Waliokuwa wakihusika kwenye Ekeza SACCO, mtazamaji, na Gakuyo Real Estate ambao walilaghaiwa, mtazamaji, kwa zaidi ya shilingi bilioni 1. Na ni kwa sasa basi mkuu wa upelelezi wa jinai hapa nchini Bwana George Kinoti alikuwa amewaagiza wale kutoka kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu kuweza kufika katika ofisi za upelelezi hapa jijini Nairobi na kuweza basi kuchunguza hili swala kindani. Na ni kwamba kwa sasa wanaandamana pale nje ya makao makuu ya upelelezi katika jiji kuu la Kenya, Nairobi. Tuwasikize.
Awekwe ndani.
Hata si kutumia hata kidogo, nilikula hela yote.
Tuko na machungu, tuko na machungu kabisa. Awekwe ndani, tuko na machungu haki.
Tuko na machungu.
Tunajifinyiria kabisa, tunajifinyiria usiku, usiku tunajifinyiria. Alafu ananyanyasa mtu wa chini, ananyanyasa mtu mwenye ana nini, anapata pesa ndogo. Tumepeleka zote Ekeza, so tunataka pesa yetu. Tuko na uchungu kabisa. Hata ununuli mtoto nguo, hata ulipi school fees.
Okay, tumekuja hapa na hakuna kitu tumeambiwa. Tunataka kuambiwa pesa yetu tunapatiwa lini, na tupewe pesa yetu tuende kazini. Saa hii tumeacha makazi mingi za kufanya, tumekuja kupoteza pesa hapa.
Tumekuja hapa kujaza karatasi.
Tunataka sasa tupewe pesa yetu tuende tukafanye kazi zingine. Tumejaza za watu kumi kumi, lakini hatujui tumeambiwa tujaze za nini. Tumejaza na tumekaa hapa, hakuna kitu tumeelezewa. Sasa tunataka tuelezewe kinagaubaga ni lini tunapewa pesa yetu na tupewe pesa yetu. Hiyo iishe. Juu kusave tulisave.
Mimi nasema mambo ya kujaza hii form karatasi tu, na imejazwa miaka mingi. Tunataka tujue pesa yetu itarudishwa aje, ama tutapatana na huyu mkora Bishop huko kwake Thika on Sunday. Hakuna lingine, lazima pesa irudi. Asante.
Shida yenye tunapata hapa hata hatujui vile tutapata, na tumechoka bure. Hata sasa hatujui tutafanya aje. Kwa hiyo tuko kwa giza. Sasa tunakaa kugoja vile hali iko, kwa sababu hatuwezi goja hivyo. Members bado wanatugoja. Kama mimi ni official na bado nategemewa. So hivyo tunaomba serikali ingilie.
Mamia ya wahusika katika Ekeza SACCO na Gakuyo Real Estate ambao wako katika ofisi kuu za upelelezi wa jinai hapa nchini, mtazamaji, ambao basi wamekuwa wakiandamana pale baada ya kuagizwa kufika katika ofisi hiyo naye George Kinoti ambaye ni afisa mkuu ambaye, mtazamaji, bila shaka ni mkuu wa upelelezi wa jinai hapa nchini, akiripoti ama basi akiwataka kuripoti katika maeneo hayo kuhusiana na swala hilo. Hebu sasa tuungane naye Zipora Syokau, mtazamaji, ambaye anaripoti kuhusiana na kisa hicho, maandamano hayo hapo katika ofisi kuu basi za upelelezi hapa jijini Nairobi. Syokau, hebu tufahamishe mengi zaidi, wana yepi ya kusema? Je, nini ambacho ulikuwa kiitiwa siku ya leo? Syokau, iwapo unanipata, je, hawa waandamanaji wanasema nini? Walikuwa wameitiwa nini na afisa mkuu wa upelelezi hapa nchini?
Kwa mfuko hapa, nitaka hapa. Ni.
Na mtazamaji, tutaungana naye Zipora Syokau pale wakati ambapo watanipata vema kabisa na kuweza kuripoti mengi zaidi, kuona kwamba basi tunajua sababu ya hawa kuanza kuandamana hata baada ya kuitwa na afisa mkuu wa upelelezi katika Kaunti ya Nairobi hapa kuhusiana na hilo swala, Bwana George Kinoti ambaye alitaja kwamba hawa kutoka kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu waanze kufika katika ofisi yake siku ya leo, kisha baadaye wale wengine wa kaunti zingine wataweza kuitwa na kuweza vilevile kuangazia kindani swala hilo la ambapo basi inadaiwa kwamba zaidi ya shilingi bilioni 1 ziliweza kutolewa kwenye akaunti ya benki ambapo basi hawa walikuwa wakiwekeza pesa zao kwa kima cha mamilioni ya pesa zilikuwa zimefikia bilioni 1. Mtazamaji, taarifa hiyo tutaendelea kuifuata kwa kina na kuweza kupasha mengi zaidi, na hasa iwapo ni mhusika katika Ekeza SACCO, itakuwa vizuri sana uweze kuendelea kufuatilia taarifa hizi, maanake utakuwa unazipata kwa kina kutoka maeneo hayo. Vile vile kumbuka kwamba tumekuwa tukizungumza naye Elvis Kosgei akizungumza naye gavana wa kaunti ya West Pokot Bwana John Lonyangapuo kuhusiana na hili swala la ukame, ambapo basi katika kaunti 12 zimetajwa kuwa zimeathirika zaidi na swala hili la njaa, na kaunti ya Turkana inaongoza katika orodha hiyo. Na basi ripoti kutoka kwa idara hiyo ya majanga hapa nchini NDMU, mtazamaji, National Disaster Management Unit, imeweza kutaja kwamba zaidi ya Wakenya milioni 1.1 wataweza kuathirika na hili swala la njaa hapa nchini. Kwa hivyo ni kaunti mbalimbali ambazo tunazidi kuziangazia na hasa kaunti hizi 12. Hebu turejelee hili swala la Ekeza SACCO mtazamaji, na sasa hivi nampata Zipora Syokau naweza kutupasha mengi zaidi kuhusiana na maandamano hayo. Zipora, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani, natumai kwamba sasa hivi wanipata vyema kabisa. Hebu tufahamishe, pengine mkuu pelelezi alikuwa amewaitia nini hawa wahusika katika Ekeza SACCO?
Asante sana Bwana Nicholas, tuko hapa katika ofisi za DCI. Basi wiki iliyopita DCI alisema kwamba wanachama wote wa Ekeza SACCO na Gakuyo Real Estate ambao walikuwa wamelagaiwa pesa zao kuja leo hii na stakabadhi zao zote za kuonyesha utoaji pesa ama kuweka amana kwa akaunti zao ili wakaweze kufanya uchunguzi zaidi. Na tunaona kwamba wanachama wa kutoka eneo la Nairobi na Kiambu waliarifiwa kuja hapa na walifika hapa mapema sana, wengine kuanzia saa 11:30 na kufika hapa baadaye kukakuwa na taarifa kutoka kwa afisa mmoja kutoka DCI aliyowaambia kwamba wanachama wa Nairobi wakaweze kurudi nyumbani na wa Kiambu wakaweze kubaki, wakaweze kujaza fomu hizo. Na katika fomu hizo walikuwa wameambiwa wajaze majina yao, namba za simu na pesa ambazo wamelagaiwa. Lakini jambo ambalo wanachama hawajaridhika, manake wanasema kwamba kujaza tu jina lao na namba ya simu itawasaidia nini? Mara ya kwanza Nicholas, walikuwa wameambiwa kwamba wakaweze kuja na documents zao kama bank statements, mambo kama hayo. Lakini tena baadaye vile laini ilikuwa ndefu, walikuwa wanachama zaidi ya 10,000 hapa. Hivyo basi wakaambiwa waweze kuachana na line na wakaweze kujaza fomu hizi, lakini wanachama hawajaridhika, wanaona kwamba hakuna matumaini. Wacha tukaweze kuongea na mmoja wawili waweze kutupatia maoni yao. Karibu sana mama.
Asante sana.
Tueleze kuhusiana na hafla hii ya leo. Mmeambiwa na DCI mweze kuja leo mlete stakabadhi zenu, lakini tena mambo yakageuka.
Hey.
Je, ueleza kutuambia nini?
Mimi naweza sema au watu hata hao watu hawaja tutafanyia vizuri. Juu ni wao tu au DCI walisema sisi tukuje hapa. Tumefuga makazi yetu. Watu wengi hapa ni hasula. Tumefuga makazi yetu kule tunafanyaga ili tukatumia fare, tukatumia masaa, na si siku ya kwanza. Tumekuwa tukikuja tunaambiwa kesho kesho, siku imepotea. Pesa yetu tunaambiwa tuandikishe jina, uandikishe jina, na tumekuja na stakabadhi zile walikuwa wanataka, kitabu vile na kitambulisho na kila kitu. Lakini kwa sasa tunaambiwa kwanza ile inatuudhi sana. Tunaambiwa sisi watu wa Nairobi turudi Nairobi, tutaitwa siku nyingine. Wale watu wataandikwa ni watu wa Kiambu. Sasa tunajiulizaje, wakati tulikuwa tuna save walituuliza kama wewe ni wa Nairobi ama ni wa Kiambu? Na vile waliselect tena, hiyo kitu inatuudhi tena sana. Wakati tulikuwa tunarejesta na 2000 per individual. Hebu calculate uone 2000 per head kwa hao watu wote ni pesa gani? Ni pesa ngapi? Hizo zote pesa ziliingia kwa mfuko ya Gakuyo. Na tena hatuonei huruma. Sasa hii watoto wetu hawaendi shule, wako kwa manyumba.
Na nikuulize sasa hivi vile mmekataa kujaza fomu, je, mna mpango gani?
Sasa sisi tunataka hata tuende kwa Matiang'i saa 8 tuingie kwa bunge. Watuambie ni aje juu sasa hata tunataka kuona Raila juu Uhuru ametuachilia. Uhuru ametuachilia. Sasa tunaona hata afadhali baba. Baba ndio atatusaidia.
Sawa sawa, asante. Wacha tukiweze kuongea na mwingine hapa. Tueleze.
Kwa majina naitwa Patrick, mimi ni chairman wa Bamosa Welfare Group.
DCI alituambia tukuje na document na statement kila kitu. Tumemletea, nimemrahisishia kazi, nikamuelezea kwa kinagaubaga ile kitu tunataka. Ndio hii summary ya hizi document zote. Sasa tumekuja tunaambiwa tujaze form, tujaze namba ya simu, tutapigiwa simu. Ile kitu tunasema ni divide and rule tactics. Watu wakitoka hapa upigiwe simu peke yako, kama wewe ni pesa unataka utakuja uambiwe nitakupe, utaenda ungojea pesa yako. Utafanya nini? Uko peke yako. Hiyo ni divide and rule. Serikali inafaa ikuja hapa kama tuliona Mumias pesa imekuliwa. Mumias serikali inafaa. In fact Gakuyo waturudishie pesa yetu.
Kwa hivyo ina maana kwamba hamna tumaini na hamna tumaini na agizo hili la DCI la kujaza fomu, hamna tumaini nalo.
Ile kitu imefanya tukose tumaini na yeye ni sababu ile kitu alikuwa ametuambia kujeni na statement. So hivyo nikitoka mimi hapa nilikuwa nakuja kuandikisha statement, ile kitu naitisha kaku. Sasa nikiambiwa nijaze namba ya simu itanisaidia na nini? Nitapigiwa simu. Mimi ni raia wa kawaida, mimi ni mtu mwenye biashara. Hata nikipigia simu nikiwa Kisumu, nitatoka Kisumu nikuje hapa.
Kwa hivyo mnataka nini hivi kwa sasa?
Tunataka serikali ikuje i-address this matter now and forever now.
Alafu nikitaka kujua na kusema hivi, hata hii makaratasi tunapewa ni vyema kama ni ile hivyo ndio kunafaa kuandikishwa tuandike, lakini ile tunaandika hata ujui ni nani anachukua karatasi na ile karatasi ujui inaenda wapi. Huyu inaandika tu, mwingine anachukua. Kwa hivyo uko na haki gani ile malalamiko?
Ambao walilaghaiwa, mtazamaji, kwa zaidi ya shilingi bilioni 1. Na ni kwa sasa basi mkuu wa upelelezi wa jinai hapa nchini Bwana George Kinoti alikuwa amewaagiza wale kutoka kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu kuweza kufika katika ofisi za upelelezi hapa jijini Nairobi na kuweza basi kuweza kuchunguza hili swala kindani, na ni kwamba kwa sasa wanaandamana pale nje ya makao makuu ya upelelezi katika jiji kuu la Kenya, Nairobi. Tuwasikize.
Ndani hata si kutumia hata kidogo. Tuko na machungu kabisa, hawako ndani, tuko na machungu haki. Tuko na machungu. Tunajifinyiria kabisa, tunajifinyiria usiku, usiku tunajifinyiria, alafu ananyanyasa mtu wa chini, ananyanyasa mtu mwenye ana nini, anapata pesa ndogo. Tumepeleka zote Ekeza, so tunataka pesa yetu. Tuko na uchungu kabisa. Hata ununuli mtoto nguo, hata ulipi school fees.
Okay, tumekuja hapa na hakuna kitu tumeambiwa. Tunataka kuambiwa pesa yetu tunapatiwa lini, na tupewe pesa yetu tuende kazini. Saa hii tumeacha makazi mingi za kufanya, tumekuja kupoteza pesa hapa. Tunataka sasa tupewe pesa yetu tuende tukafanye kazi zingine. Tumejaza za watu kumi kumi, lakini hatujui tumeambiwa tujaze za nini. Tumejaza na tumekaa hapa, hakuna kitu tumeelezewa. Sasa tunataka tuelezewe kinagaubaga ni lini tunapewa pesa yetu na tupewe pesa yetu. Hiyo iishe. Juu kusave tulisave.
Mimi nasema mambo ya kujaza hii form karatasi tu, na imejazwa miaka mingi. Tunataka tujue pesa yetu itarudishwa aje, ama tutapatana na huyu mkora Bishop huko kwake Thika on Sunday. Hakuna lingine, lazima pesa irudi. Asante.
Shida yenye tunapata hapa hata hatujui vile tutapata, na tumechoka bure. Hata sasa hii hatujui tutafanya aje. Kwa hiyo tuko kwa giza. Sasa tunakaa kugoja vile hali iko, kwa sababu hatuwezi goja hivyo. Members bado wanatugoja. Kama mimi ni official na bado nategemewa. So hivyo tunaomba serikali ingilie.
Mamia ya wahusika katika Ekeza SACCO na Gakuyo Real Estate Ambao wako katika ofisi kuu za upelelezi wa jinai hapa nchini, mtazamaji, ambao basi wamekuwa wakiandamana pale baada ya kuagizwa kufika katika ofisi hiyo naye George Kinoti ambaye ni afisa mkuu ambaye, mtazamaji, bila shaka ni mkuu wa upelelezi wa jinai hapa nchini, akiripoti ama basi akiwataka kuripoti katika maeneo hayo kuhusiana na swala hilo. Hebu sasa tuungane naye Zipora Syokau, mtazamaji, ambaye anaripoti kuhusiana na kisa hicho, maandamano hayo hapo katika ofisi kuu basi za upelelezi hapa jijini Nairobi. Syokau, hebu tufahamishe mengi zaidi, wana yepi ya kusema? Je, nini ambacho ulikuwa wakiitiwa siku ya leo? Syokau, iwapo unanipata, je, hawa waandamanaji wanasema nini? Walikuwa wameitiwa nini na afisa mkuu wa upelelezi hapa nchini?
Kwa mfuko hapa, nitaweka hapa. Ni.
Na mtazamaji, tutaungana naye Zipora Syokau pale wakati ambapo watanipata vema kabisa na kuweza kuripoti mengi zaidi, kuona kwamba basi tunajua sababu ya hawa kuanza kuandamana hata baada ya kuitwa na afisa mkuu wa upelelezi katika kaunti ya Nairobi hapa kuhusiana na hilo swala, Bwana George Kinoti, ambaye alitaja kwamba hawa kutoka kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu waanze kufika katika ofisi yake siku ya leo, kisha baadaye wale wengine wa kaunti zingine wataweza kuitwa na kuweza vilevile kuangazia kindani swala hilo la ambapo basi inadaiwa kwamba zaidi ya shilingi bilioni 1 ziliweza kutolewa kwenye akaunti ya benki ambapo basi hawa walikuwa wakiwekeza pesa zao kwa kima cha mamilioni ya pesa zilikuwa zimefikia bilioni 1. Mtazamaji, taarifa hiyo tutaendelea kuifuata kwa kina na kuweza kupasha mengi zaidi, na hasa iwapo ni mhusika katika Ekeza SACCO, itakuwa vizuri sana uweze kuendelea kufuatilia taarifa hizi, maanake utakuwa unazipata kwa kina kutoka maeneo hayo. Vilevile kumbuka kwamba tumekuwa tukizungumza naye Elvis Kosgei akizungumza naye gavana wa kaunti ya West Pokot Bwana John Lonyangapuo kuhusiana na hili swala la ukame, ambapo basi katika kaunti 12 zimetajwa kuwa zimeathirika zaidi na swala hili la njaa, na kaunti ya Turkana inaongoza katika orodha hiyo. Na basi ripoti kutoka kwa idara hiyo ya majanga hapa nchini NDMU, mtazamaji, National Disaster Management Unit, imeweza kutaja kwamba zaidi ya Wakenya milioni 1.1 wataweza kuathirika na hili swala la njaa hapa nchini. Kwa hivyo ni kaunti mbalimbali ambazo tunazidi kuziangazia na hasa kaunti hizi 12. Hebu turejelee hili swala la Ekeza SACCO, mtazamaji, na sasa hivi nampata Zipora Syokau naweza kutupasha mengi zaidi kuhusiana na maandamano hayo. Zipora, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Natumai kwamba sasa hivi wanipata vyema kabisa. Hebu tufahamishe, pengine mkuu upelelezi alikuwa amewaitia nini hawa wahusika katika Ekeza SACCO?
Asante sana Bwana Nicholas, tuko hapa katika ofisi za DCI. Basi wiki iliyopita DCI alisema kwamba wanachama wote wa Ekeza SACCO na Gakuyo Real Estate ambao walikuwa wamelagaiwa pesa zao kuja leo hii na stakabadhi zao zote za kuonyesha utoaji pesa ama kuweka amana kwa akaunti zao ili wakaweze kufanya uchunguzi zaidi. Na tunaona kwamba wanachama wa kutoka eneo la Nairobi na Kiambu waliarifiwa kuja hapa na walifika hapa mapema sana, wengine kuanzia saa 11:30 na kufika hapa baadaye kukakuwa na taarifa kutoka kwa afisa mmoja kutoka DCI aliyowaambia kwamba wanachama wa Nairobi wakaweze kurudi nyumbani na wa Kiambu wakaweze kubaki, wakaweze kujaza fomu hizo. Na katika fomu hizo walikuwa wameambiwa wajaze majina yao, namba za simu na pesa ambazo wamelagaiwa. Lakini jambo ambalo wanachama hawajaridhika, manake wanasema kwamba kujaza tu jina lao na namba ya simu itawasaidia nini? Mara ya kwanza Nicholas, walikuwa wameambiwa kwamba wakaweze kuja na documents zao kama bank statements, mambo kama hayo. Lakini tena baadaye vile laini ilikuwa ndefu, walikuwa wanachama zaidi ya 10,000 hapa. Hivyo basi wakaambiwa waweze kuachana na line na wakaweze kujaza fomu hizi, lakini wanachama hawajaridhika, wanaona kwamba hakuna matumaini. Wacha tukaweze kuongea na mmoja wawili waweze kutupatia maoni yao. Karibu sana mama.
Asante sana.
Tueleze kuhusiana na hafla hii ya leo. Mmeambiwa na DCI mweze kuja leo mlete stakabadhi zenu, lakini tena mambo yakageuka. Je, ueleze kutuambia nini?
Mimi naweza sema au watu Hata hao watu hawajatutafanyia vizuri juu ni wao tu au DCI walisema sisi tukuje hapa. Tumefunga makazi yetu, watu wengi hapa ni hustler. Tumefunga makazi yetu kule tunafanyaga ili tukatumia fare, tukatumia masaa, na si siku ya kwanza. Tumekuwa tukikuja tunaambiwa kesho kesho, siku imepotea. Pesa yetu tunaambiwa tuandikishe jina, uandikishe jina, na tumekuja na stakabadhi zile walikuwa wanataka, kitabu vile na kitambulisho na kila kitu. Lakini kwa sasa tunaambiwa kwanza, ile inatuudhi sana, tunaambiwa sisi watu wa Nairobi turudi Nairobi, tutaitwa siku ingine. Wale watu wataandikwa ni watu wa Kiambu. Sasa tunajiulizaje, wakati tulikuwa tuna sefu walituuliza kama wewe ni wa Nairobi ama ni wa Kiambu? Na vile walisema tena, hiyo kitu inatuudhi tena sana. Wakati tulikuwa tunarejesta na 2000 per individual. Hebu calculate uone 2000 per head kwa hao watu wote ni pesa gani? Ni pesa ngapi? Hizo zote pesa ziliingia kwa mfuko ya Gakuyo. Na tena hatuonei huruma. Sasa hii watoto wetu hawaendi shule, wako kwa manyumba.
Na nikuulize sasa hivi vile mmekataa kujaza fomu, je, mna mpango gani?
Sasa sisi tunataka hata tuende kwa Matiang'i saa 8 tuingie kwa bunge. Watuambie ni aje juu sasa hata tunataka kuona Raila juu Uhuru ametuachilia. Ahura ametuachilia. Sasa tunaona hata afadhali baba. Baba ndio atatusaidia.
Sawa sawa, asante. Wacha tukaweze kuongea na mwingine hapa, tueleze.
Kwa majina naitwa Patrick, mimi ni chairman wa Bamosa Welfare Group. DCI alituambia tukuje na document na statement kila kitu. Tumemletea, nimemrahisishia kazi, nikamuelezea kwa kinagaubaga ile kitu tunataka. Ndio hii summary ya hizi document zote. Sasa tumekuja tunaambiwa tujaze form, tujaze namba ya simu, tutapigiwa simu. Ile kitu tunasema ni divide and rule tactics. Watu wakitoka hapa upigiwe simu peke yako, kama wewe ni pesa unataka utakuja uambiwe nitakupe, utaenda ugojea pesa yako. Utafanya nini? Uko peke yako. Hiyo ni divide and rule. Serikali inafaa ikuja hapa kama tuliona Mumias pesa imekuliwa. Mumias serikali inafaa. In fact Gakuyo waturudishie pesa yetu.
Kwa hivyo ina maana kwamba hamna tumaini na hamna tumaini na agizo hili la DCI la kujaza fomu, hamna tumaini nalo.
Ile kitu imefanya tukose tumaini na yeye ni sababu ile kitu alikuwa ametuambia kujeni na statement. So hivyo nikitoka mimi hapa nilikuwa nakuja kuandikisha statement, ile kitu naitisha kaku. Sasa nikiambiwa nijaze namba ya simu itanisaidia na nini? Nitapigiwa simu. Mimi ni raia wa kawaida, mimi ni mtu mwenye biashara. Hata nikipigia simu nikiwa Kisumu, nitatoka Kisumu nikuje hapa.
Kwa hivyo mnataka nini hivi kwa sasa?
Tunataka serikali ikuje i-address this matter now and forever now.
Alafu nikitaka kujua na kusema hivi, hata hii makaratasi tunapewa ni vyema kama ni ile hivyo ndio kunafaa kuandikishwa tuandike, lakini ile tunaandika hata ujui ni nani anachukua karatasi na ile karatasi ujui inaenda wapi. Huyu yako imeenda kwa DCI ujui.
Kwa hivyo suluhisho itakuwa nini kulingana na wewe?
Solution kama walikuwa na mpango mzuri wakuwa na mapanga, kama ile karatasi nimeona imeandikwa watu 10, hao ndio wanachukua wanajaza hiyo karatasi. So hiyo karatasi iwe watu mwingine anachukua. Kwa hivyo uko na haki gani ile malalamiko yako imeenda kwa DCI ujui.
Kwa hivyo suluhisho itakuwa nini kulingana na wewe?
Solution kama walikuwa na mpango mzuri wakuwa na mapanga, kama ile karatasi nimeona imeandikwa watu 10, hao ndio wanachukua wanajaza hiyo karatasi. So hiyo karatasi iwe watu 10 wapewe na mtaratara. Sasa kama wengine walikuwa pale wamechukua karatasi, sasa hata anapeana hivi, watu ni wengi, watu ni wale wale tu, hawezi watu 10 wapewe na mtaratara. Sasa kama wengine walikuwa pale wamechukua karatasi, sasa hata anapeana hivi, watu ni wengi, watu ni wale wale tu, hawezi wakaelewana. Kama walipanga mpango mzuri, wewe ndio unachukua unapeana karatasi unajaza, na huyu ndio anachukua, inapelekwa. Sasa wewe unaandika na hujui ile karatasi inaenda wapi.
Hebu niwatumie message mimi.
Sawa basi Nicholas, hali ndio hivyo kama unavyoona ya kwamba wanachama hawana matumaini, hawana tumaini na agizo hili la DCI kujaza fomu hizi, maanake
Bana, kama walipanga mpango mzuri, wewe ndio unachukua unapeana karatasi unajaza, na huyu ndio anachukua, inapelekwa. Sasa wewe unaandika na hujui ile karatasi inaenda wapi.
Hebu niwatumie message mimi.
Sawa basi Nicholas, hali ndio hivyo kama unavyoona ya kwamba wanachama hawana matumaini, hawana tumaini na agizo hili la DCI kujaza fomu hizi, maanake wanasema kwamba wanaandika jina, nambari ya simu, Na hakuna details zingine zaidi ambazo zinahitajika. Kwa hivyo kwa sasa wanasema kwamba wanaandika jina, nambari ya simu na hakuna details zingine zaidi ambazo zinahitajika. Kwa hivyo kwa sasa hali ndivyo ilivyo, watu wamesimama hapa, wengine wanasema kwamba wanapanga kwenda kwa Matiang'i, hapo ndo wanafikiria kwamba watapata suluhisho, lakini ni hali tu ya kungoja na kuona itakuwaje. Kwako Nicholas.
Nam, asante sana Zipora Syokau kutoka ofisi kuu za upelelezi wa jinai hapa jijini Nairobi.